Naomba tusimame. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi, sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na huyo na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tutaitikia: Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre na mashemasi, uwape moyo wa kuchunga kondoo wako siku zote. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaliombea taifa letu la Tanzania, haki na amani itawale siku zote, ili raia wake waweze kuishi kwa amani na uhuru. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea makatekista, masista na walezi wetu, uwasaidie katika uokoaji wako, waweze kukutumikia kwa moyo wao wote, uwalinde na uwakinge na mabaya yote. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea watoto wote,
Kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutimizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotia nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Bonaventura msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele
Na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke pia, ee Bwana, watumishi wako ambao kisha kuwazaa upya kwa ubatizo umependa kuwashirikisha kwa paji la Roho Mtakatifu. Kwa rehema yako uilinde neema yako ndani yao, Na atakuja baada ya miaka 4 mingine. Kwa hiyo leo kila mtu popote alipo, chochote ulichokuwa nacho uje nacho, na muda ukimaliza kupata mbele yake, basi umsalimie na kumsindikiza na kumtakia utume mwema katika jimbo letu hili kuu ambalo lina kazi nyingi ngumu lakini takatifu. Kwa hiyo basi naomba tutaanza na vijana wetu walioimarishwa siku ya leo. Baada ya hapo wazazi na wasimamizi, na baada ya hapo wengine watafuata. Baba Askofu, tunakuomba basi, tungetamani tukiwa huku tumekaa hapa mbele huku tukitoa sadaka zetu, tuwe tunakuangalia moja kwa moja. Baba, karibu sana.
Makofi, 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 makofi. Basi Baba Askofu, kabla hujaondoka hapo, naomba usiondoke kwanza, bado tuna hamu na wewe. Tuna hamu na wewe. Basi kuna vikundi mbalimbali leo vya kitume vimeandaa nazo zawadi. Vimeandaa zawadi ndogo. Naomba ukae dakika chache tu, dakika chache tu. Vimeandaa zawadi ndogo. Najua umechoka tangu asubuhi. Naomba tuketi wengine. Naomba jamani, vifuatavyo vya kitume, kuna washereheshaji Roho Mtakatifu wa Yesu. Mnapofakari naomba msije moja kwa moja, muda umeisha. Washereheshaji waje na zawadi yao, Baba Askofu. Moyo Mtakatifu wa Yesu waje na zawadi yao. Legio Maria waje na zawadi yao. Wasekondari waje na zawadi yao. Mtakatifu Wana waje na zawadi yao. Wazee na wastaafu, UWAKA, VIWAWA, Shirika la Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili, WAWATA, Kigango cha Rafaeli, na mwisho kabisa wamalizie kamati tendaji. Pia niwakaribishe wazazi wa watoto, wewe mwenyekiti na kamati yake. Kabla Baba Askofu hajaondoka hapo alipo, naomba waje tuweze kumkabidhi zawadi aliyomwandalia Baba Askofu. Wazazi wa watoto walioimarishwa leo, waliopata kipaimara leo, basi waje nao wafuate nyuma kabisa ya kamati tendaji kwa ajili ya kutoa zawadi yao, kumshukuru Baba Askofu kwa kazi hii kubwa takatifu. Watoto 242, sio mchezo. Tumpigie Baba Askofu makofi. Wazazi tunawasubiri, wazazi tunawasubiri kwa zawadi ya Baba Askofu. Wakati huo wazazi wakiwa wanaandaa, pia kumeandaliwa zawadi kwa ajili ya dereva wa askofu. Anafanya kazi kubwa kutembea na askofu kila sehemu, anaenda Arusha, anaenda Moshi, anaenda Mbeya, kila sehemu. Kwa hiyo hatutaki viatu vyake viishe. Kwa hiyo tumeamua kumnunulia viatu vipya. Kwa hiyo naomba Brother Ngoi uje mbele upate basi kile kiatu ambacho tumekuandalia ili kikiisha ulichovaa tuweze kununulia kiatu kipya. Karibu. Pia kuna sister ambaye pia anatembea baba askofu, tungependa nguo zake kila siku ziwe zinang'aa. Kwa hiyo tumemwandalia bahasha kidogo kwa ajili ya kununua sabuni. Sister, nakuomba pia nao upokee zawadi ndogo kwa ajili ya sabuni. Wale mlioandaliwa zawadi ya Baba Ngoi na sister ishie hapo hapo. Baba Askofu, sasa basi nakuomba tu wewe zoezi lako limeshaisha. Basi asante sana, naomba uketi kidogo dakika chache, na baada ya hapo utazungumza nasi kwa machache. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa ufupi kabisa, mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa zawadi hizi ambazo kwa kweli kila siku kila uchao anatujalia kama parokia. Ni neema ya pekee kabisa. Juzi tu wiki zilizopita tulikuwa na Watoto 350 waliopata sakramenti ya Ekaristi Takatifu walikuwa 450. Wale 100 tuliwaambia wapitiehe kwanza, tutawapa mwezi wa 12 tarehe 26. Watoto walikuwa jumla 450. Hii ni ishara wazi kwamba parokia yetu inakuwa ukilinganisha na parokia nyingine. Naomba tujipigie makofi. Basi 450 jumlisha 300. Leo walitakiwa wawe 300. Kuna kama watoto 60 tumeona kwamba bado wasubiri kidogo mpaka Pentekoste, kwa sababu tumeona kuwa bado hawajakuwa tayari. Kwa hiyo jumla tulikuwa na wanafunzi takriban 900 kama parokia kwa ajili ya sakramenti hizo mbili. Naomba tujipigie makofi mengi. Kwa hiyo Baba Askofu, tukiwa tunamshukuru Mungu kwa zawadi hii ambayo kila uchao tunazidi kuiona katika parokia yetu kwamba inakuwa parokia hii wengi wao ni vijana, na ndio maana tunaona kwamba na huku sisi wenye kuzaa tuko tayari, tunazidi kuzaa kila uchao huku, lakini nazidi kuwatia moyo, hatuna kurudi nyuma. Kuzaa watu wanaendelea kuzaa kila siku, hakuna kurudi nyuma. Hakuna njia kanisa litakuwa kama wanandoa hawataki kuzaa. Sisi lazima tuzae, kwa sababu askofu hatutakuangusha na kuahidi kabisa hilo. Basi baada ya shukrani hizo kwa Mungu, pia Baba Askofu nakushukuru sana wewe mwenyewe. Najua una kazi nyingi na majukumu mengi, na siku hii leo kweli tuna furaha kubwa kwa mara nyingine tena baada ya miaka mingi. Nilikuwa naongea hivi juzi kwamba yeye kuwa mahiri kulea parokia moja baada ya nyingine anahitaji sio chini ya miaka 3. Kwa hiyo tumpigie Baba Askofu makofi ya kuhakikisha yeye. Sisi kama wana Kinyerezi tuna zawadi moja tu kwako. Zawadi hiyo tulikuwa tumeifanya, tutaifanya na tutaifanya maisha yetu yote, ni kukuombea uwe na afya njema ya mwili na roho katika huduma yako kila siku. Hiyo tunaifanya. Basi tukiwa tunakushukuru na kupongeza katika harakati zako za kitume, basi pia niwashukuru hasa hawa watoto 242 walianza mafundisho tarehe 13 Januari mwaka huu. Takriban sasa mwaka mzima umeisha wakiwa wanafanya mafundisho kwa wiki mara 3, na waliopata hapa, mimi mwenyewe niliongea nao mmoja baada ya mwingine na nikajiridhisha kwamba hawa wamestahili kupata sakramenti hii ya kipaimara. Na ndio maana wakati Baba Askofu anauliza maswali karibu wote walikuwa wananyosha mkono. Tuwapigie makofi. Tunafanya hivyo kwa sababu siku hizi kuna makanisa haya tunasema makanisa ya uyoga yanaibuka kila siku. Kwa hiyo tusingependa hawa waangukie huko. Tungependa hawa katika maisha yao yote waamini kwamba kuna kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na mbarikiwe sana, mbarikiwe sana watoto. Lakini mwisho kabisa nisingependa kuwasahau wazazi ambao walikuwa tangu mwanzo wameonyesha ushirikiano wa karibu kabisa katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuja mafundisho, na basi na kila maelekezo yanayotolewa walikuwa wakishiriki moja kwa moja. Asanteni sana wazazi, tunawaombea watoto hawa. Tunaamini kwamba kwa malezi tuliyowapa, mafundisho tuliyowapa, watawatunza katika uzee wenu. Tunaamini hilo. Lakini pia nishukuru sana walimu. Walimu wao walikuwa walimu watatu, mwalimu Katekista Musa kama mwalimu mkuu wa kipaimara, Sister Evodia na Katekista Clay walikuwa wanafundisha kundi hilo kwa takriban watoto 300. Lakini pia nashukuru pia mwalimu John Tunawaombea wawe mapadri bora na maaskofu bora. Asanteni sana. Lakini mwisho kabisa tunashukuru mapadri wenzangu, Padri Peter Mhina na Padri Benedict Msofe, ambao basi kila kitu kuandaa watoto hawa na shughuli zote za parokia tunafanya pamoja, na basi kila kinachofanyika ni kwamba ni ule umoja ambao tunaufanya, na ndio maana Mungu anatuongoza tukiwaombea kwanza kabisa kazi yetu, kuombea parokia yetu na kufanya yale ambayo Mungu ametutuma kutimiza mapenzi yake. Asanteni sana, tunawaombea Mungu awajalie afya njema ya mwili na roho. Asanteni sana. Basi kwa sababu muda umeisha, ningependa kushukuru kila mmoja. Kuna washereheshaji, kuna masista, kuna wafanyakazi, kila mtu amefanya kazi yake, najua. Basi kwa ujumla wetu, mimi nashukuru parokia nzima kwa hiki ambacho mmedhihirisha siku ya leo. Mungu awabariki mpaka mishangae. Basi kwa askofu, hayo machache, mimi kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nikualike uweze kuongea na sisi wanao. Karibu sana baba.
Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Jubilei Kinyerezi, vema, mahujaji wa matumaini. Wapendwa taifa la Mungu, mimi pia nashukuru Mungu kwa fursa hii ya kuwa nanyi siku ya leo ninapoadhimisha matakatifu pamoja nanyi. Nataka kutumia fursa hii kusema machache kama ifuatavyo. Kwanza, napenda niwapongeze ninyi wana Kinyerezi, nikitambua kwamba Kinyerezi ni parokia hai, ni parokia inayoonyesha usitawi mkubwa, na kwa sababu hiyo mnastahili kutambulika kama parokia ya mfano. Nawaalika na kuwasihi mwendelee kujikita vizuri na kuimarika, mtambulike kama parokia ya kuigwa. Jambo la pili, nawapongeza waimarishwa wetu. Nimefurahi kuimarisha waimarishwa 242 katika parokia nyingi za mjini mjini huku, ukipata 25, 26 tunasema ehe, tumeeleweka. Lakini Kinyerezi kinaeleweka kwa 242. Hongereni. Jambo la tatu, nawapongeza kwa kuadhimisha jubilei ya 2025. Umekuwa ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka, mwaka wa tafakari, mwaka wa sala, mwaka wa hija. Naomba niwatangazie kwamba kiulimwengu mwaka wa jubilei kuu utahitimishwa tarehe 6 Januari. Lakini sisi kwa sababu tarehe 6 Januari ni siku ya wiki, sisi tutaadhimisha hitimisho la jubilei kuu tarehe ya 10 mwezi Januari huko Pugu. Hiyo pia itakuwa ni siku ya hija Pugu, hija ya kijimbo ya kuwakumbuka mashahidi wa Pugu. Basi nawakaribisheni sana. Jambo lingine ni ushemasi. Mmekuwa Yesu